Mheshimiwa Shally Raymond.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nianze kwa kumpongeza sana Profesa Janabi kwa kuendelea kutoa mafunzo ya lishe bila kuchoka. Je, serikali iko tayari sasa kushusha mafunzo hayo ya lishe kwenye kata kwa wanawake, hususan wanawake wa Kilimanjaro, ambapo utayarishaji ndio muhimu kuliko hata kuwa na hivyo vitu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mama Shally Raymond, kwa kweli amekuwa ni balozi mzuri wa kuhamasisha masuala ya lishe kwa wanawake wa Kilimanjaro, na ninaamini wanawake wa Kilimanjaro wataendelea kumuunga mkono. Suala la Profesa Janabi kwa kweli tunamshukuru, na lakini pia tumepokea maoni na ushauri wa wabunge kupitia Mheshimiwa Festo Sanga na Mheshimiwa Msukuma kwamba elimu pia iwe customized, iwe inalenga makundi gani. Kwa hiyo sambamba na kumtumia Profesa Janabi, lakini pia tutawatumia au tunaendelea kutumia wataalamu wengine wa lishe kutoka taasisi yetu ya chakula na lishe, lakini pia wataalamu wa lishe ambao wako katika halmashauri mbalimbali ili kuelimisha masuala ya lishe. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa wabunge, mnapokaa katika bajeti za halmashauri zenu, tuhoji ni mikakati gani au ni intervention gani zinatekelezwa katika masuala ya lishe zaidi ya semina za wataalamu wa afya. Tunataka kuona wataalamu wakienda katika vijiji, katika mitaa, katika kliniki kutoa lishe, na sio ile bajeti ya lishe shilingi 1000 ikatumika kwa ajili ya safari na semina za watumishi.
Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipatia nafasi nami niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, unajua mikoa inayoongoza kwa uzalishaji ndio mikoa inayoongoza kwa udumavu. Ni upi mkakati wa wizara, kwa sababu halmashauri mpaka sasa zimeshindwa, wa kuweza kutoa elimu ili kuleta matokeo chanya?
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana Mheshimiwa Aida Khenani, kwa kweli amezungumza ukweli.
Kwa ufupi.
Mikoa ambayo ndio wazalishaji wakuu wa chakula ikiwemo Njombe, Rukwa, Katavi, Iringa, Kagera ndio pia wana kiwango kikubwa cha utapiamlo hususani kwa watoto. Mikakati kama nilivyoisema, changamoto sio upatikanaji wa chakula, changamoto ni wananchi kuandaa chakula, lakini pia na kula chakula mchanganyiko. Ndio maana mwezi Novemba 2023 kwa mara ya kwanza tumezindua mwongozo wa kitaifa wa chakula na ulaji. Mwongozo huu unahimiza katika vyakula tunavyokula kuzingatia makundi 6 ya vyakula. Kundi la kwanza ni nafaka, lakini pia kundi la pili ni masuala ya vyakula vya asili ya wanyama, kundi la tatu vyakula vya asili ya kunde na mbegu za mafuta, kundi la nne ni mboga mboga, na kundi la tano ni matunda, kundi la sita ni mafuta. Lakini Mheshimiwa Aida Khenani, niseme tumepata fedha kutoka kwa wadau. Tumeamua kidogo tusimame tuangalie zinakwenda kufanya kazi gani, kwa sababu sio tu mahela mengi yanapelekwa, lakini tunataka kuona intervention ambazo zitagusa wananchi. Kwa upande wa Njombe tumeona wanawake pia hawana muda wa kulisha watoto kwa sababu ni wachapakazi wakubwa sana. Kwa hiyo ndio maana pia tunataka kuanzisha vituo vya malezi ya awali ya watoto ambapo pia masuala ya lishe yataweza kufanyiwa kazi na kuhimizwa.
Asante.